Walaula dhalika, na lau kama jambo lisingelikuwa hivyo, lakana nnasu, wangelikuwa watu, kulluhum, wote, yatba'una al-anbiya, wanawafuata manabii, walau fi dhahir, hata kama ni katika hali tu ya muonekano. Wala yatamayazu as-sadiqu fi ittiba'ihi min al-munafiqi, na wala lisingeliwezekana la kujipambanua mkweli katika kumfuata mtume, min almunafiqi, kutokamana na mtu mnafiq. Tusingeliweza kupembua baina ya as-sadiq wal munafiq fi ittiba'i ar-rasul. Limadha? Lianna al-anbiya, kwa sababu manabii, yattabi'uhum al-mu'minu as-sadiq, wanafuatwa na mu'mini mkweli, wayattabi'uhum almunafiqu alkadhib, na wanafuatwa na wanafiki waongo. Walladhi yumayizu hadha min hadha, na ambalo litapambanua kumpambanua huyu dhidi ya huyu, huwa al-ibtila'u wal-imtihan. Naam, ni mtihani na mchujo. Al-ibtila wal-imtihani, kutahini na maana yake moja, al-ibtila wal-imtihan, kuwatahini. Kwenye mtihani ndipo wanapochujwa watu, nani ndiye nani siye. Fashadaidu hiya allati tubayinu as-sadiqina min al-munafiqina. Ash-shadaidu, mambo magumu, mambo mazito, shida na matatizo, hiya allati, ndizo ambazo, tubayinu as-sadiqina min al-munafiqin, zinawabainisha wakweli kutokamana na wanafiki. Matatizo na shida ndio ambayo hubainisha. Anasemaje yule mshairi katika maana hii? Inna akhaka alhaqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Ndugu yako wa kweli ni yule ambaye yuko na wewe na ambaye anaidhuru nafsi yake kwa lengo la akunufaishe wewe. Nasemaje yule mwingine? Wama akthara alikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi naibati qalilu. Wingi ulioje wa jamaa na ndugu zako pale unapowahesabu, lakini unapopatwa na majanga wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo yanapokuja majanga unaweza ukapembua baina ya pumba na mchele. Tumeelewana? Shadaid, matatizo, shida, ni mtihani, ni kichujio hiki kinachuja nani mkweli nani si mkweli kwako wewe.